Takriban kilomita 62.5 nje kidogo ya jiji la Mbeya, kwa kutumia barabara kuu iendayo nchi jirani ya Malawi, wilayani Rungwe katika kijiji cha Mboyo. Kunapatikana kivutio kizuri cha utalii kiitwacho Kijungu, kwa Kiingereza Pothole.
Eneo hili tulipo ni eneo la Kijungu. Kijungu ni jina la Kinyakyusa au neno la Kinyakyusa likimaanisha chungu.
Kivuko hiki hutembelewa mara nyingi na watalii wa ndani na wa nje kutokana na urahisi wa ufikikaji wake.
Kwa Wanyakyusa eneo hili walifananisha na chungu kile kinachopikiwa huko nyumbani.
Ni umbali wa kilomita 10 tu kutoka barabara kuu, kituo cha KK kimo kijiji kitulivu mpaka kufika kwenye kivutio.
Kwa maana hiyo ni rahisi sana kufika kwa misimu yote, iwe ni msimu ya mvua au msimu ya kiangazi.
Numwagile ni afisa utalii wilayani Rungwe. Hapa anaeleza namna uwepo wa volkano katika eneo hili ulivyoumba kivutio hiki.
Matokeo ya Kijungu ni kutokana na milipuko ya volkano. Kama ilivyoripotiwa na wataalamu wa jiolojia kwamba Rungwe ina asili ya volkano. Miaka ya zamani ilitokea milipuko mbalimbali maeneo mbalimbali. Hata eneo hili pia inavyoonekana lilitokea milipuko ya volkano. Baadaye mkondo wa maji ulikuwa unafuata sehemu ambazo miamba yake ni laini. Kwa hiyo ikaja kutengeneza kitu kinachoonekana saizi kitu kama chungu. Lakini ni eneo ambalo ni kivutio cha utalii kikubwa ndani ya wilaya. Kwa maana kwamba kwa tafiti zetu inaonekana kwamba ni kivutio ambacho kinatembelewa zaidi na watalii. Kwa nini? Kwa sababu kwanza kiko karibu na ile njia kuu tunaita highway. Kwa hiyo tunawakaribisha watalii wa namna zote, kwa sababu ni eneo ambalo mtalii yoyote au mgeni yeyote akifika Rungwe, asipofika katika maeneo haya anahesabika kwamba hajafika Rungwe.
Mita chache kusini kutoka mahali kilipo Kijungu utavutiwa na maajabu ya kijiografia yaliyopelekea kupatikana kwa muonekano maridhawa kabisa wa daraja la Mungu. Daraja hili lililoundwa kwa umaridadi wa aina yake, ambapo chini ya daraja hilo limejikunja vyema na kutoa muonekano mzuri kama upinde wa mshale, na kwa juu lina upana unaokwenda ukipungua kati ya mita 5 mpaka mita 2. Limeundwa kwa mwamba wa mawe likiwa na urefu wa mita 12. Kwa simulizi zilizopo, wagunduzi wa daraja hili walikuwa ni kabila la Wandali linalopatikana magharibi mwa mto Kiwira. Kati ya mwaka 1930 hadi mwishoni mwa miaka ya 50, daraja hili lilitumika sana na kabila hilo la Waandali kama kiunganishi kati yao na wenyeji wa maeneo ya Rungwe katika vijiji vya Lugombo na Mboyo, kata ya Lufingo.